Ndio.
Utafiti ya kisayansia inasema
Sema tu utafiti wa kisayansi. Sasa kwa sababu tu ya profesa ambaye tulikuwa naye jana, Profesa Palamagamba, kwa sababu ya Profesa Palamagamba Kabudi, sasa usijitie Mswahili, sema tu utafiti wa kisayansi, si kisayansia.
Palamagamba Kabudi. Ah, okay, sawa. Okay, utafiti. Ah, okay. Yani unajua ya kisayansi hiyo ni science yenyewe.
Ndio. Yes.
But for the sciencing, unajua kuna sciencing, the science and then the science.
Yes. Yani ule usayansi ndo unataka kuuita usayansia.
Science. Usayansi. Sasa ndio utafiti wa kisayansia inasema hivi.
Ehe. Ndio.
Usingizi wa masaa 8 ni mzuri sana kwa mwanaume
Ndio. Oh, kwa mwanamume. Okay.
na kwa binadamu kwa jumla. Lakini ukiwa na bibi yako na bwana yako mkiwa mmelala pale, akiweza kukupatia utulivu wa akili na ulale kwa 8 hours, unajua bila kuamshwa na kulishwa Sharon ni nani, unajua
Okay. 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 Ushawahi kuamsha kuuliza Sharon nani wewe?
unaweza nona, unajua
Ehe, okay. Okay.
unaweza nona.
Okay.
Sayansi inasema akili yako inaweza fikiria njia nyingine zaidi tatu za kutafuta pesa kuliko hizi mbili ambazo uko nazo.
Ndio. Yes. Yes. Okay. Okay. Okay.
Unanipata?
Nakupata.
Bibi yako akiweza kukuwacha ulale masaa 8, unanipata?
Yes. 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 Nakupata? Yes.
8 ile umeingia tuseme kwa kitanda saa 2 usiku umelala,
Ehe. Ehe.
ulale masaa 8, hiyo ni kwa musa saa ngapi?
Yes.
12. Saa 2.
Awe mengi sana bwana.
Okay, in short, akiweza kukuachia utulie kwa akili, apart from kunona na mwili yako kufanya kazi vizuri, kitu science inaita metabolism, yani metabolism yako, yani mwili yako ikuwa inasiaga chakula vizuri bila,
Eh. Yes. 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 Eh. Eh. Yes. Ah, eh.
unanipata, bila kuamshwa na kuulizwa je ni nani, unanipata?
Eh. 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 Yes. Eh.
Utafiti tena inaongezea
Yes. Eh. Yes.
kuulizwa hiyo swali, kuamshwa na kuulizwa hiyo swali
Yes. Yeah. Yes. Ndio.
inafanya roho yako, roho ya binadamu unajua inafaa inapiga sekunde ngapi, mara ngapi kwa sekunde?
Ndio. Hiyo sayansi ya primary school nimesahau jamani.
Nasikia ni mara 60, tuseme hata mara per second tu, per second tu, so ni 60 hapo tu, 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 tu.
Inapiga per second inapiga mara mingi sana. Zaidi. Yes. Yes.
Hiyo swali inaweza pandisha roho yako ikaenda ikapiga mara tatu than the normal.
Yes. Yes. Ah, uh-huh. Yes. Eh.
Unanipata?
Okay.
Than the normal.
Okay.
Unajua, na vifo mingi imetokana na swali kama hii.
Okay. Okay. Uh-huh.
Unanipata?
Okay.
Unanipata?
Okay.
Hii swali tu ya Sharon ni nani?
Eh.
Unajua,
Mtu ameenda hivyo.
na amekufa. Unasikia alilala tu,
Mbona anakufa sasa? Si ameuliza tu Sharon ni nani, aseme Sharon ni nani?
alilala na hakuamka.
Anakufia nini? Kwa nini?
Unanipata? Kwa sababu huwa anakustua, akili yako imetulia, kisha damu inatoka
Eh. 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 Eh.
katika viungo yako zote, zinajaza roho yako na roho inalipuka.
Yes. Eh. Eh. Ah.
Unajua ni kitu
Ah. Swali ni gani?
Sharon ni nani?
Inafanya nini hiyo swali? What does the question do to you?
Inatoa damu kwa viungo vyako vyote za mwili, unanipata?
Eh. Yes. Yes.
Kama mbavu haina damu saa hiyo, magoti haina mbavu, mikono, mpaka kwa akili damu inatoka, inaingia yote kwa roho yako, inalipuka, unakufa.
Yes. Imetoka yote, damu yote. Yes. Yote. Alafu roho yako.
So wanawake,
Ah,
hii science tena inasema kwa mume wako anapolala ukaenda ukambusu,
Yes. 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 Yes.
busu moja, busu moja akiwa usingizini, ataamuka kesho asubuhi, atachaoga na maji baridi ama moto bila kuchagua, atakula breakfast vizuri na akili yake itafunguka kwenda kutafuta pesa zaidi.
Pale akiwa usingizini. Yes. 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 Yes.
Unanipata?
Amesema busu ngapi?
Moja tu
Akiwa
akiwa amelala.
Hiyo ni sasa.
Hii science inaendelea kidogo na kusema
Yes.
hata akiwa amelala na hautamwambia kesho yake kwa ulichukua simu yake ukaanza kupitia pitia na amelala.
Yes. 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 Yes.
Science inasema huyu ni mtu ataamuka kama amekasirika na hajui kama ulipitia simu yake, anaweza kasirika pale, aanze vurugu, akupige na hata anakoenda agongwe na gari.
Yes. Yes. Bure tu. Ay! Wow. Okay.
Hii science inazidi kusema mwanamke anapochukua vidole yake viwili akaweka kwa kichwa ya mume wake na asugue polepole clockwise akiwa amelala clockwise kwa njia ya masaji, kesho yake atakuwa mtulivu kazini na atapandishwa cheo.
Yes. Yes. Yes.